Huyu unayemuona hapa ni mimi kipindi naanza mwanzo kabisa biashara yangu, na huyu hapa unayemwona hapa ni mimi kipindi naanza public speaking. Mara ya kwanza naandaa event, ni mimi huyu hapa. Huyu ni mimi wa sasa nikiwa kwenye event yangu, na huyu hapa ni mimi ambaye nipo hapa. Have you noticed changes? Do you know what changed? Ni kwamba kipindi naanza kufanya biashara nilikuwa nimeanza kwa imani. Unajua biashara ni kitu spiritual sana. So mimi nilianza kwa imani, nikiamini nikienda itatokea, matokeo tu yatapatikana. Ni kweli inabidi uwe na imani sana kwenye kuanza jambo lako, lakini kuna kitu ambacho sikuacha kukifanya ambacho watu wengine hawawezi kukwambia kwa makusudi yao, kwa roho mbaya au kwa namna yoyote ile. Kitu gani unajua? Nilijifunza kitu gani napaswa kukifahamu ili kuweza kuimprove kwenye biashara yangu. Watu wengi wanajifunza wakitaka kuimprove biashara yao iwe kubwa. Ni kweli. Kwa mfano kama anasajili makampuni, anajifunza namna gani ya kusajili makampuni mengi. Kitu gani ambacho nilikifanya? Sikuacha kujifunza ni kitu gani ambacho natakiwa nikifanye ili nianze kuona matokeo ambayo yalikuwepo kichwani. Kumbuka biashara, ujasiriamali, investment ni kitu more spiritual. Ni kitu ambacho unakuwa nacho kichwani kama vision ambayo unaisimamia. Watu wengine wote hawawezi kukuelewa mpaka itakapoonekana kwa nje. Nilivyogundua kwamba biashara ni system, na hizi system ziko tano, na system hizi lazima zote zifanyiwe kazi, sio tu kuposti. Kuposti sio jambo baya, lakini kuposti ni kipengele kimoja ndani ya system moja. Je, hii system yote ni ipi? Lazima ugundue kwamba ninavyoenda kuposti ili nipate wateja ni ipo kwenye system gani? Ipo kwenye eneo gani la hizi system tano? Sasa basi, ili kutokuishia kujua tu ni system zinatakiwa zifanyike, nimekuandalia kozi maalum ambayo nimeandika system zote za biashara, nimeandika kwa kunyambua kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Utaweza kusoma vizuri ukagundua nini kinatakiwa kifanyike ili kuweza kufikia malengo na dream ulionayo. Utapata kozi niliyoandika, lakini pia nimeandaa na video maalum ambayo utaweza kuisikiliza au kuitazama nikikuchambulia hatua kwa hatua, system kwa system. Video ina zaidi ya masaa 2.5. Na kupata kozi hii gharama yake ni shilingi 99,000, lakini kwa sababu nimeileta public for the first time, nataka kila mmoja aweze kuipata. Kila mfanyabiashara utaweza kulipia shilingi 49,000 tu kupata kozi hii. Unaipataje kozi hii? Comment neno link hapo chini ama tuma ujumbe DM kwenye neno link, ambapo utaweza kupata link ambayo itaweza kukupa access kupata kozi hii ya maandishi pamoja na ya video.